Honey. Chichikuchi ahe, ukiona hivyo ujue umeshaondoka.
Wameona Tena. Nikuchumuhani.
Sijui nini na nini nakupenda mimi. Afu kuna kasoro Jeni gidi hamagidigira. Jibu sasa pale kwa jibu kwa Kihindi. Jeni gidi unajibu nehi baba shini hini hauri. Hiyo sasa. Twende kwenye nafasi yetu, kwenye nafasi. Njoo kunja funga mlango wewe. Sasa hapo sasa. Hapo ndo kwa sasa. Jeni hene ba. Sijui nini. Waga unazungukaga kwa hivi hivyo sasa. Unazunguka hivi. Angalau utanivunja mkono. Unazunguka. Wewe sasa unakuja unaegemea hapa, alafu nakubeba hivi na kunyanyua. Umeona? Ah, twende sasa. Jeni Jeni, unaegemea sasa hivi. Alafu jaribu. Shida yako na wewe uone unapunguza kura kwa ukoko wewe.
Baby.
Alafu ngoja sasa Wahindi wanavyoongea, sikiliza. Mimi naongea kwa Kihindi. Jeni gidi kama jigida hamani. Sema hivi, Jeni hebi hene jeni dokina hena. Hene hebi hena jina.
Baby una Kihindi.
Unaweka na kale kasikosi yako.
Unajua na Kihindi?
Mimi waga najuaga sema sipendi kuongea mbele za watu.
Mi nifundishe.
Sasa tunaanza sasa. Mehi baba, sema mehi baba.
Mehi baba.
Unaona? Jeni geni hawakiondoka unakuja. Ukipakua unaweka msosi mwingi na mchuzi mwingi. Gedi jinana. Umeona? Haya twende hapo kama umeelewa sasa.
Jehi nai baba. Wakiondoka nikuwaki na ubobo.
Ah, muende mwenzangu huyo. Afu
Johnny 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 Johnny
sasa unaweka na kale ka hivi. Unaona kale ka hivi. Unaona? Unaona. Hiyo sasa hiyo. Haya. Tunaanza tena.
Johnny
Jani jani.
Johnny Johnny
Jani jani. Sasa twende sehemu ya kujidai.
Meijania
Jani.
haikiona
Nakwambia. Sema mimi tatizo ni mfupi kidogo lakini hivyo hivyo.
nakupenda.
Hapo sasa nakubeba hivi. Hapo sasa nakubeba hivi. Nyimbo inaendelea, nyimbo inaendelea. Mary Mary.
Makishu
I'm a disco dancer.
I am a disco dancer.
Disco dancer.
Ooh, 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 epo. Only.
Ani kaendelee usafi wako kuna mimi na mimi naendelea huko.
Simama, simama hapo Mobimba, simama.
Na huyu arudi huku.
Rudi huku. Njoo simame hapa.
Baba shika.
Simama hapa. Rudi hapo, pita huko kama panya.
Mobimba, si unasikia Kiswahili? Njoo hapa.
Mobimba njoo hapa.
Ni hapa.
Lala vile vile mvalala.
Ah, huyu ndo alianza kulala, alafu huyu yuko juu. Njoo, rudisha hapa.
Wewe panda pale juu. Panda pale kama unafanywa massage. Mpandishe mwenzio hapo.
Alikuwa anaumwa.
Mpandishe hapo.
Silikuwa ninajisikia vibaya.
Wame?
Pandeni hapo kama tulivyowakuta.
Kama nilivyo walivyo nani?
Nyinyi si ndio Wahindi?
Alikuwa anaumwa tu.
Mnamtungia nyimbo ya mitabacha ni si ndio nyinyi?
Ama disco. Wewe disco dancer, rudi hapa.
Haya madisco dancer mshafanya tipo hii hapa.
Naumwa tumbo.
Rudisha ile disco dancer hapa.
Panda hapo.
Disco dancer upande pande.
Wewe mpandishe.
Weka disco toto hapo mpandishe.
Mpandishe.
Napanda mwenyewe.
Kwani mlipandaje?
Napanda mwenyewe.
Mwanzo ulipandaje?
Napanda
Alipanda
Mwanzo ulipandaje?
mwenyewe.
mwanzo alipanda mwenyewe.
Mwenyewe.
Aya, rudi.
Hawa wasichana wapole wanajifanya shikamoo baba, shikamoo baba. Umemuona sasa?
Sema huyu Mobimba huyu ndo ana shida. Lakini mimi mume wangu najiuliza, hao watu miezi 6 hatujawalipa. Mbona wamerelax? Mbona hawataki kuondoka?
Wewe hujalipwa muda gani?
Mbona hawanung'uniki?
Mara ya kwanza umeingia hapa, umepitishiwa wiki tu. Unanipigia mimi kelele, hujaosha gari, watoto hujawaandaa, unalalamika.
Kelele zilikuwa nyingi.
Fensi zote haziwaki ukakaa kimya hiyo wiki. Na mamako ananiambia sasa hivi mwezi wa 7 hujalipwa na umerelax.
Sasa
Wewe hujalipwa muda gani?
Mwaka.
haya.
Mwaka.
Haniulizi na saa 11 kazi zimeisha. Mimi najiuliza kulikoni? Tena nikawa nakuhisi wewe.
Mobimba.
Abe, eti naam.
Kwa hiyo nyinyi ndio wenye nyumba.
Mke na mume.
Haya, sasa tupeni ufagio, si tufagie tudeki.
Ngoja mimi nianze.
Sisi ndio wafanya kazi.
Hapana mama, mama.
Sisi ndio wafanya kazi.
Ngoja leta niwasafishie
Hapana.
Sio
na haya.
Nipe ufagio ni deki.
hivyo brother. Brother sio hivyo.
Kanipe lungu nilinde geti.
Naomba hela ya mboga.
Hapana baba.
Mimi nipike kabisa, ngoja niwasafishie.
Sasa
Nimeshapika mama.
Maana mimi na mke wangu sasa ndio wahudumu, nyinyi ndio wenye nyumba.
huo sasa hapo sasa
Mobimba, unamlaza mwanamke hapa sehemu ya kunyoshea nguo. Na wewe umelala, tena umelala vizuri.
Sasa nafanyiwa ultrasound.
Yaani kwa huyu ninavyomheshimu, huyu msichana ninavyomheshimu, alikuwa sio kulala hivi.
Ametulia Hivyo.
Kwa sababu kwanza wewe ulikuwa kule, nimemwona anavyoimbiwa kuchi kuchi, namuona kabisa tuntutu hae,
Ana
hiyo ni uongo hiyo.
namuona, namuona.
Hiyo ni uongo.
Na usiku unapo
Hiyo ni uongo hiyo.
Alafu
Ah.
Alikuwa hajafanya hivyo.
huyu kakaa hapa.
Mobimba sasa.
Yaani kama ndo dume la nyani.
Disco dancer.
Una hela wewe? Haya madisco dance.
Huo ni uongo.
Una hela wewe? Wewe kuimba madisco una hela wewe?
Alafu umetoka kijijini kule
Una hela wewe?
Hapana.
Hebu angalia ulivyokuja mpole wakati wa kuomba kazi.
Lakini sawa.
Na umri wako unajua sasa hivi wewe unatakiwa hata umeshajenga kule kwenu, kuna kitu cha maana unafanya.
Lakini sasa mimi nimejenga, kwa kweli.
Sasa wakikuta wewe umejenga, labda kama umejenga mwili. Hii disco dancer unajenga wewe?
Lakini sasa hapa sisi tunafurahia jamani, japokuwa tuna radio lakini
Ah, wanafurahia.
tunafurahia na sisi.
Wanafurahia.
Na sasa hatuna pa kwenda jamani.
Haya, tuna
Hao mnapewa jirani.
Kwa kweli kwa mfano nyewe si mmeondoka kwa mfano.
uzuri, nisikilize.
Tumeenda kutafuta.
Uzuri sisi tumeanza maisha, kwa mfano kama ile gorofa tumejenga, bado umri wetu sio mkubwa sana.
Tafuta wawili.
Sisi sio watu wazima. Sasa sisi, mimi na mke wangu, tunataka tujue nyinyi mmeanza lini mahusiano?
Si mapenzi yetu alivyoanza ilikuwa ni story ndefu kidogo.
Historia ndefu.
Yaani hao wanakaribia miaka zaidi.
Hiyo historia kwenye nyumba yetu.
Kuna ile siku mlisafiri mkaenda nani msibani. Sasa tukabaki wawili. Na kama mnavyojua sisi oga mturuhusu kutoka kwenda labda sisi tukatembee tembee huko na nini. Mwoga mang'ang'ana tukae humu humu. Na huyo yuko kivyake hatufahamiani na mimi sifahamiani naye. Kwa hiyo mimi najikuta niko peke yangu na huzuni huzuni na huyu ana huzuni huzuni. Sasa hiyo siku huyu ya akaja mimi akaja akanishika hapa mara ya kwanza akasema nani niache. Akasema haya akaniacha. Mimi nikaja nikalala hapa. Sio unajua mimi nalalaga hapa. Nikalala hapa. Nimelala upande tena wa tena mimi nikasema nilale tu. Akaja mwenye, oh jumba lilikubwa hili nashindwa kulala peke yangu. Akaja ataka tulale wote. Sasa alipokuja kulala wote.
Hebu njoo njoo njoo.
Basi ndio
Njoo.
Ina maana msiba ni toka 2020. Wana miaka 4 kwenye mahusiano.
kwa kweli na yeye
Maana nyinyi mahusiano yenu na miaka 4.
4.
inaweza
Kwa sisi tunafanya anniversary ya miaka 6 na nyinyi mna 4.
Ndani ya 6 ya kwetu.
ni kati ya mitano hivi.
5.
Lakini hata tukiangalia bosi, unajua mambo mengine sisi ni watu wazima bana, tusipokeane pokeane na wewe unaogopa nini?
2013.
Tusipokeane pokeane bana. Kwa sababu gani? Nyinyi mnaondoka kila siku hapa mnakwenda huko, sisi tuko peke yetu. Huyu yuko peke yake, yuko peke yangu. Na sisi ni watu tunakula, tunakunywa, tunafanyeje, tunajilimbikizia mambo mbalimbali. Sasa tutafanyeje sasa? Na sisi tukajikuta sasa mnavyotuzuia. Wewe mwaka mzima mimi sijavuka hata mtaa wa pili. Niko tu ndani humo na mimi ni mtu mzima na huyu ni mtu mzima.
Sawa.
Unafikiri itakuwaje?
Sawa.
Sawa bana, nyie mkiamua kutufukuza tufukuzeni tu basi, sisi si sawa, sawa. Sawa.
Cha kufanya hatuwezi kuishi nyumba moja kuna ndoa mbili.
Familia mbili.
Familia mbili. Hiyo hatuwezi kuishi. Kilo safi tu. Wewe unadai mshahara miezi 6, wewe unadai mwaka.
Miezi 7.
Miezi 7. Miezi 6 kwa 7 tunawapa hela yenu leo, mkaanzishe tu maisha.
Muende.
Kilo
Sawa.
Tutafute watu.
safi.
Sawa, sawa.
Rahisi.
Hivi kweli wewe kusema hivyo wewe?
Na wanafurahia kabisa.
Aha, na wewe kusema nini?
Unafurahia?
Anapomfanya mke wangu.
Wewe unafanya mke wangu?
Wewe.
Na wewe unamfanya mke wangu.
Wewe ni mke wako?
Wewe mke wangu wewe ukikaa unajua sheria ukikaa miezi mitatu na mwanamke ni mke wako.
Wewe toka lini huyu ni mkeo?
Sasa sisi mwaka wangapi huu?
Ha! Kumbe kwenye ndoa yetu kuna ndoa nyingine.
Kuna ndoa nyingine.
Hiyo haiwahusu nyie, ni chetu tuondoke.
Yaani ndoa yetu sisi ina tawi.
Yaani wewe sikutegemea kabisa.
Hata mimi sikutegemea
We
Wewe.
kabisa.
Mobimba.
Nini?
Hebu kaa mbali na mke wangu. Huyu ni mama mwenye nyumba yako.
Na wewe kama na mke wangu, na wewe kama na huyu ni mama mbimba huyu.
Mama mwenye nyumba yako huyu. Hivi kweli unathubutu ulivyokuja vile mikono nyuma, unathubutu kutembea na usiboi?
Unasubutu kuzuia penzi langu. Unasubutu kuzuia penzi langu.
Hivi mbona una adabu?
Kwani wewe una adabu?
Hebu rudi hivi. Wewe kuniambia mimi sina adabu.
Wewe una adabu?
Hapa ni kwangu.
Sawa, lakini mimi nilikuwa mfanyakazi wako umenishtakia.
Nina haki ya kumkanya huyu. Huyu kaniletea mama yangu wa ubatizo.
Na mimi namkanya huyu, na mimi namkanya huyu.
Wewe unamkanya huyu kama nani?
Na wewe unamkanya huyu kama nani?
Huyu kaniletea mama yangu wa ubatizo kama dada wa kazi.
Na huyu na huyu nimeletwa na kaka yake na huyu.
Mimi si.
Ha.
Jamani.
Hivi kumbe wafanyakazi wakiwa wapenzi wanakuwa na mapembe hivi. Hivi wewe wakuota mapembe wewe?
Hivi wewe kutukana matusi yote hayo.
Jamani, utaniwaje?
Ha, wewe hebu mwache mke wangu wewe.
Mobimba.
Nini? Unataka kufanya?
Mwache mke wangu.
Na mimi niache mke wangu.
Mimi nasema na huyu kwa sababu kama mdogo wangu.
Na mimi nasema na huyu kama jirani yangu kule kijijini huyu.
Aya.
Haya. Hapa hela tumalizane.
Mjuni wewe mbona kama anakushinda?
Bila hela ni ngoma inakwenda hivi hivi.
Ananishinda huyu mimi. Kwa hiyo wewe kwenye mahusiano yako umetoa mimba ngapi za huyu?
Na wewe kwenye mahusiano yako hapa, honi ngapi zinapigwa pale unatoka? Mabwana wangapi?
Wewe. Vipi wewe huyu mama mwenye nyumba wako?
Huyu mke wangu huyu mama Mobi.
Sio mke huyu, mimi ni kama mdogo wangu na ni mfanyakazi wangu.
Na mimi huyu ni kama nani jirani yangu kijijini huyu.
Kwa hiyo mngepeana magonjwa ndani.
Eti.
Na wewe ungempa mke wako na mimba zisizotarajiwa kwa mabwana wengine.
Mimi
Mimi simchiti.
Eh?
Mimi simchiti.
Yaani umeni piss off.
Na mimi unasikia yani umenitoa kwenye mudi kabisa wewe.
Mjuni, hivi unamwona Mobimba huku?
Nini?
Hebu kaa mbali na mke wangu.
Naweka mbali na mke wangu.
Sikilizeni.
Sawa.
Haya, kaanzeni maisha yenu.
Tunaomba hela yetu.
Hela yetu.
Hela mtapewa rika yenu.
Wakasubiria getini kule.
Na nyie baki na maisha yenu tu. Tunasubiria
Kapangeni
Kama mlivyoleta
getini kwa ndani sio kwa nje.
nje.
nisikilizeni.
Mjini watu.
Nje umetupa hela wewe.
Mama, naomba zile nguo zangu za ndani nikupe.
Ha?
Sisi tuna mambo mengi. Wewe bosi ungetuuliza sisi mambo yanayofanywa na mke wako huyu.
Ah, sitaki. Sitaki kujua.
Tunaombeni hela yetu milioni
Sawa, 1,900,000 sasa hivi.
Na 900,000 kasubiria nje.
Sawa.
Wewe nenda hapo kwa wakala, lete namba ya wakala yoyote, nitume mkatoe. Sitaki hata kuwaona. Kusanyeni kila kitu chenu.
Hata sisi hatutaki kuwaona, kwani nyie kina nani?
Tunaomba boss.
Unatulisha na vindevu ndevu hivi.
Yaani wewe ndio hutaki kutuona sisi?
Tunaomba boss msimamizi wa ndoa yetu.
Kwenda.
Nani wewe msimamizi?
Kama nilivyosema, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mtanzania mwenzangu, mtazamaji popote walipo, umejionea kwa macho. Wakati mwingine unaweza ukadhani watu umewaajiri kwenye nyumba yako ni watu kutoka mataifa mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, kutoka nyumba mbalimbali, lakini kumbe lile usilolijua ni kwamba wao ni mtu mmoja. Na ndicho kilichotokea kwenye nyumba ya Mtanzania mlipa kodi wa taifa la Mama Samia.